Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kuweza kunipa nafasi hii, kwa kuweza kukupa na wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo nafasi hii. Sisi hatujatumia ujanja au sio akili yetu, sio sayansi, sio elimu yetu, lakini tunaamini kwamba kuiona siku ya leo au kufika katika saa hii ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu aliyo hai. Basi mtoto wa Mungu naukaribisha kwanza, kabla hujaendelea, twende tujinyenyekeshe mbele za Mwenyezi Mungu. Hatuweze jambo lolote bila kuwa pamoja naye, ili kwanza atupe kibali. Mimi na wewe msikilizaji wangu, tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, tunasema asante kwa kumetuwezesha utufikishe wakati huu, tungari tunapumua, tungari hai katika ulimwenguni huu. Mimi pamoja na msikilizaji wangu, sio kwamba tulikuwa tunawazidi wengine, sio kwamba tulikuwa wazuri, au sio kwa kwamba tumetumia ujanja, hakuna, lakini tunaamini kama ni kwa neema yako tu. Asante basi, ndio maana tunasema shukurani vikurudilie e Mungu uketie katika kiti cha enzi, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tena tunakuja mbele zako tukijitambua, ili kama sisi ni wakosefu, tunaishi katika ulimwenguni ambao umechafuka, umekuwa Sodoma na Gomora, unasema ambao umechafuka. Basi mimi binafsi naomba nikanyage nifitanyange, ninakubali mimi sifikie siafa mbele ya utukufu wako. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, nioshe, fua moyo wangu ili uweze kufanana na moyo wako Yesu, ili uweze kuniwezesha katika kazi hii ambayo wewe mwenyewe ulianzisha, nasi tuiendeleshe. Asante kwa damu yako, endelea kunitakasa, endelea kufua moyo wangu ufanane na moyo wako. Basi unioshe, unisafishe, unipe kibali katika muda na saa hii. Ninawaleta tena watoto wako wa kiume na kike mahala ambapo wataposikia au kuna video hii na kujinyenyekesha na kuomba msamaha, uwaoshe, watakase, wasafishe. Damu yako inatosha. Ufue mioyo yao, uweke moyo mpya, uondoe moyo wa ugaidi. Asante kwa damu yako e Bwana Yesu. Basi ninaamini kwamba kwa kupigwa kwako tumepona. Wakati huyu ninaomba Roho wako unijaze, Roho wako kiongozi. E Roho Mtakatifu wa Mungu, uje ukakae ndani yangu, uwe kiongozi. Naomba Baba nisipunguze kwa yale ambayo umeyaweka ndani yangu katika siku ya leo, na tena nisiongeze hata neno moja, ninene kama vile ulivyokusudia ninene katika siku ya leo. Na kusihi, fungua mioyo ya msikilizaji wangu, yeyote atakapoweza kupata ujumbe huu, umujenge, umupe tena kuinuka na kuendelea katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Asante, ninaamini kwamba utakuwa pamoja nami katika muda na saa hii. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo aliyoishi na kutawala daima na milele. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu mahali popote ulipo, kutoka katika taifa, katika pande nne za ulimwenguni. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu asubuhi aliongelea kuhusu kwa wale ambao kwanza walio katika kwenye grupe ya maombi. Aliongelea mtumishi wa Mungu Jessica, aliongelea kuhusu roho ambao tumepewa, ambao naishi ndani yetu. Alisema kama na nguvu kuliko roho aliyo ndani ya wale walio wa ulimwengu. Ni kusema kwamba unaweza ukasoma neno la Mungu hilo katika waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 4. Utaweza kuelewa vizuri. Aliwatia moyo na kusema ili wajue watambue kwamba ambao roho umepewa, roho ana mamlaka, ana uwezo, ana nguvu, ana utendaji kama Baba, kama Mwana.
Na huyo roho aliyo ndani yako anazidi roho aliyo ndani ya wale waganga wa kienyeji, roho aliyo ndani ya wale manabii wa uongo, roho ambao imo ndani ya ule ibilisi. Maneno yale ambayo ibilisi anakuwa nasema ya kuwatia hofu na woga. Lakini huyo roho wa Mungu ni roho wa ufariji, ni roho wenye nguvu, ni roho wenye nguvu zaidi kuliko roho ambao ni roho wa kiulimwengu. Ni kusema kwamba huyo Mungu uliyomwamini ni Mungu aliyo hai, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyotikisika, Mungu asiyoisha. Yeye ni Mungu wa milele, ni Mungu anaoishi milele, aliyokuwepo jana na aliyokuwepo leo. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini siwezi kuzungumzia mengi, ninaendelea tena. Naamini katika siku ya leo nami ninaendelea kusema. Jana nilikuwa nasemea kuhusu kama binadamu au mtu atafanyaje, atahukumiwa kulingana na uovu wake. Na tena mwadilifu akiacha uadilifu wake, akitenda uovu, akirudia katika uovu, kutenda dhambi, na yeye hataishi, atahukumiwa kwa ajili ya uovu wake. Lakini mtenda uovu atakapoona kwamba akiamuru kuacha uovu wake na akatenda mema, ataishi kwa sababu ya uadilifu wake, na yale aliyoyatenda na ule uovu aliyoutenda hautahesabiwa tena mbele za Mwenyezi Mungu, utafunikwa. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini leo tunakwenda kujifunza kuhusu pumziko. Watakapopata pumziko au hawatapata pumziko. Wana wa Israeli walimuasi Mwenyezi Mungu, walimuasi na hawakuweza kufika katika Kanaani. Waliangamia jangwani kwa sababu hakuweza kumtii Mwenyezi Mungu. Basi tusome neno la Mungu itakapoweza kutusaidia katika siku ya leo. Inatoa katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 7 tutafikisha hadi mstari wa 19. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema pumziko ambalo Mungu atawapa watu. Kwa hiyo basi, kama asemavyo Roho Mtakatifu, kama mukisikia sauti yake leo, musiwe wakaidi kama wakati ule waliponiasi, kama wakati ule wa majaribio kule jangwani. Huko wazee wenu walinijaribu na kunichunguza, ingawa walishuhudia matendo yangu kwa miaka 40. Kwa sababu hiyo niliwakasirikia watu hao, nikasema, fikira za watu hawa zimepotoka, hawajapata kamwe kuzijua njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Basi ndugu, jihadharini asije akawako yeyote miongoni mwenu aliye na moyo mubaya hivyo na siyeamini hata kujitenga na Mungu aliyo hai. Maana damu hiyo leo inayosemwa katika maandiko bado inatuhusu sisi. Munapaswa kusaidiana daima ili mtu yeyote miongoni mwenu asidanganywe na dhambi na kuwa mkaidi. Maana sisi tunashirikiana na Kristo Ikiwa tunazingatia kwa uthabiti tumaini tuliyokuwa nalo mwanzoni, maandiko yasema hivi: kama mukisikia sauti yake leo, musiwe wakaidi kama wakati ule waliponiasi. Ni akina nani waliosikia sauti ya Mungu wakamuasi? Ni wale wote waliongozwa na Mose kutoka Misri. Mungu aliwakasirikia akina nani kwa miaka 40? Aliwakasirikia wale waliotenda dhambi, maiti zao zikatapaka kule jangwani. Mungu alipoapa hawataingia mahali pangu pa pumziko, alikuwa anawasema akina nani? Alikuwa anasema juu ya hao walioasi. Basi twaona kwamba hawakuingia huko kwa sababu hawakuamini. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia katika siku ya leo ili tuweze kutafakari, tuangalie haya aliyowapata wazee wetu wa kale. Ni kielezo cha siku hizi, ni kielezo cha nyakati hizi. Tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana unafikiria kwamba maandiko anawazungumzia hawa Waisraeli, lakini maandiko yametuambia kwamba haya yaliyowapata hawa Waisraeli waliomuasi Mwenyezi Mungu, na anatuangalia leo sisi, anatuangalia leo sisi, ananiangalia, anakuangalia. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana ninataka leo uweze kuelewa. Tunasikia kwamba walimuasi, hawakusikia sauti yake. Wanani? Leo anawaambia wanani? Leo anatuambia sisi. Angalia, kuna wengi wataka kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Wengi wanaona kama wanafikiri, wanasema kuna Mungu, na hata wameona mambo mengi, wameona miujiza mingi. Wana wa Israeli walimjaribu Mwenyezi Mungu, na ndio maana amesema kwamba fikira za watu hawa zimepotoka, hawajapata kamwe kuzijua njia zangu, hawakuweza kuelewa. Tumusifu Yesu Kristo. Alitembea nao. Tunajua Mose alipomwambia Mungu, Mungu usipokwenda nasi usitutowe hapa, na Mungu akamwahidia kwenda pamoja nao. Unajua Misri walikuwa wanateseka, lakini wenyewe walipo hawakukumbuka mahali ambapo aliwatoa, na kufika jangwani wanaanza kufikiria kwamba ingekuwa bora tungebakia mahali pale Misri, tukikuwa tunakula zile nyama, tukikula zile samaki, ndiliyowawaza na tena tuliko tunafariki. Walisahau miujiza yote Mungu aliyowatendea. Na siku ya leo inawezekana unasahau yale yote Mungu amekutendea, unayasahabu, ukaanza kujitenga naye, ukaanza kuona kwamba Mungu hawezi kukusaidia, ukaanza kuona kwamba hauwezi ukapata maisha bila kwenda kuunganisha na kufanya mikataba na Ibilisi. Unaenda kwa waganga wa kienyeji, watakusaidia, hautaweza kuolewa, hautaweza kuoa, hautapata utajiri. Lakini leo ninakutuma haya ambayo yaliwapata wana wa Israeli ili wasiweze kuurithi Kusikia ahadi, kupata mapumziko, kupata nchi ambayo walikuwa wameandalia, nchi watakapokunywa, nchi ambayo iko nasema kuna maziwa, kuna kila kitu, lakini wenyewe wakamuasi. Tumusifu Yesu Kristo. Hawakuweza kuelewa, na ndio maana amesema hawakuelewa njia zake. Walikuwa pamoja naye miaka 40, walikuwa wanatembea pamoja, lakini hawakuelewa. Mara wakasema kuna Mungu. Alitenda miujiza nyingi, alitenda miujiza mbele ya Farao, alitenda miujiza ya ajabu Misri, na miujiza wa kwanza ambao uliwatoa Misri, ambao aliua mzaliwa wa kwanza wa Misri, mzaliwa wa kwanza wa mtu na mzaliwa wa kwanza wa mnyama, wa kila mnyama. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini hawakuamini. Siku ya leo habari njema inahubiriwa, watu wanaona ni kawaida, wanazidi kuendelea. Kuna ambao wanazidi kusikia habari njema, wanaendelea tu na usharati, wanaendelea tu na uzinzi. Wache waseme, anaingia kanisa na anapotoka najificha tu. Tuko katika kipindi cha Karesma, kipindi ambacho ni kipindi cha kumkaribia Mwenyezi Mungu, kipindi cha kutubu, kipindi cha kuamuru kwa moyo wako kuacha uovu, kusema ninaamuru kuachana na uongo, nimeamuru kuachana na uzinzi, nimeamuru kuachana na urevi, nimeamuru kuachana na wizi. Mwamuzo toka ndani moyo wako. Tumusifu Yesu Kristo. Basi neno la leo ikatusaidie tuendelee kutafakari ambao neno la Mungu inatufundisha siku ya leo, inatufundisha katika siku ya leo. Basi Mungu alikasirika. Wengi nafikiri Mungu ni mwenye huruma, ana huruma. Siku zilizopita nilisema kwamba ni kweli Mungu ana huruma, lakini huruma yake itafika lini? Huruma yake itafika nini? Tafakari Sodoma na Gomora, tafakari kipindi cha Noa. Habari njema ilihubiriwa, watu wakazidi kuona ni kawaida, lakini na hao waliwaambiwa. Tunasikia kwamba walimuasi Mwenyezi Mungu na wakamuasi mtumishi wake Mose, walimuasi mtumishi wake Musa, hawakumsikiliza, wakataka uongozi wao, wakataka kujifanyia mambo yao wanayojitakia ya raha. Na kipindi hiki duniani wengi wanahitaji tu raha, wanahitaji furaha, lakini ni furaha ya muda mdogo. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana wengi wanazidi kusema mbona korona iondoke, mbona jaribu hili, lakini bado hajafunguka macho. Ni wengi kadhalika bado hawajafunguka macho ili waweze kuelewa nyakati tuko nazo, waweze kutengeneza maisha yao. Mbea korona ikiondoka, kikuja zaidi ya korona, ni nani atakapoweza kusimama? Ni nani atakapoweza kutuokoa isipokuwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo? Heri aliyoweka matumaini ndani ya Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kama mtumishi wa Mungu alivyosema asubuhi, yeye hatikisike, yeye ni wa milele. Ukininyang'anya uhai huu, ninapata uhai mwingine ambao hauharibike. Tumusifu Yesu Kristo. Tunaitiwa ndugu zangu kubadilika, tunaitiwa kumtii Mwenyezi Mungu. Tutafakari ujumbe tunaopewa, utusaidie kuweza kubadilisha maisha yetu, kuweza kubadilisha maisha yetu. Hapa tulipo sio kwetu, kila wakati ninasema hapa sisi tunapita, na ndio maana amesema kwamba kwa sababu hiyo niliwakasirikia watu hao, nikasema fikira zao zimepotoka, ni kama hawana akili, hawakuelewa. Mungu akawavukisha bahari nyekundu kwa mkono wenye nguvu kupitia mtumishi wao Mose. Mungu akawalisha mana, akawalisha mkate. Mungu akawapa maji. Hawakuwa na kiu, lakini hayo yote kuna shukurani. Hawakumutii, waliendelea kwanza kuabudu miungu, Wanapoona Mose amekawia akienda kuzungumza na Mungu, wanajitengenezea mungu mwingine. Inawezekana na umetengeneza mungu mwingine hapo nyumbani, umeweka mzizi, kuna kitu umeweka kama mzizi, umeuweka ndani ya nyumba yako, ili mzizi huo utakulinda. Ore, utakulinda. Usipokwenda kwa waganga wa chenyeja utaishi, hautapata duka yako, biashara vyako vitaenda. Ore. Tumusifu Yesu Kristo. Tegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka katika tabu yako, katika shida zako, hadharani uko katika changamoto namna gani, jua Mungu tunaomwamini ni Mungu mwenye nguvu. Yeye hajabadilika, hatabadilika, haiko kama alivyokuwa jana, na ndivyo alivyo leo, na ndivyo atakuwa hata milele. Tumusifu Yesu Kristo. Ni kweli changamoto zinakuwepo, shida zinakuwepo, magonjwa yanakuwepo. Kuna wakati unasema Mungu niende wapi? Kuna wakati unaona jaribu zinaingia na anatoka moja ingine inaingia, lakini nataka nikupe moyo. Hata katika jaribu namna gani, hata unaona ni magonjwa nasema ni hatari, lakini nataka nikupe moyo. Mtoto wa Mungu, ukiweka imani, ukiamini kama Mungu wetu ana nguvu, ana nguvu na uwezo na ushindi, naamini kwamba msaada utatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Hatakuja kukutawala, hata kuachilia kamwe. Kwa ajili ya utukufu murudilie. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndiyo maana amesema leo, ukisikia sauti hii usinyamanze kimya, lakini uisikilize na ukakujenge na ukachukue mwamuzo. Anaendelea kusema kwamba haya aliyowasikia leo, haya ambao aliyowapata wao, na sisi leo tusifikie kwamba aliyowapata wa nyakati wa kale, lakini anatuangalia na sisi. Na ndio maana alisema kwamba leo inayosemwa kati maandiko bado inatuhusu, inatuhusu sisi. Tunapaswa kusaidiana daima, ili mtu yeyote miongoni mwenu asidanganywe na dhambi na kuwa mkaidi na kumwacha Mungu aliyo hai. Tusaidiane, tunaitiwa kusaidiana. Mara ngapi unamsaidia rafiki yako kumwambia habari njema hapo ofisini mnapokuwa na wakati wa mapumziko? Mara ngapi na unajua kama haombe, unajua kwamba, lakini unanyamanza. Unaona hali njia yake inaelekea siyo njia ya kuelekea katika uhai, unanyamanza. Wengine nao ni warafiki, munakula pamoja, munacheza pamoja, munaongea kwenye masimu, munaongea kwenye mafacebook, lakini ni mara ngapi umemwambia habari njema? Ni mara ngapi umemwambia habari ya Yesu? Ni mara ngapi umemtumia ujumbe unaopokea uweze kumsaidia? Ujumbe unaokunapata naye umsaidie. Tumusifu Yesu Kristo. Huo sio upendo, huo sio upendo. Vyakula dakula, utamsaidia, utamupa fedha, mutakula pamoja, mutakunywa pamoja, lakini haujamwambia chakula cha uhai, haujamupa chakula cha uhai. Na umempata Mungu, unamjua, lakini naona huyo. Lakini leo neno la leo inatutia, inatuitia, inanituma, inakutuma. Wende ukamwambie ndugu yako, wende ukamwambie rafiki yako, wende ukamwambie bosi wako bila kuogopa. Tumusifu Yesu Kristo. Wakati wa kuogopa umeisha, wakati wa kuogopa umeisha. Ni wakati mushuhudie kama maandiko yasemavyo, anaonionea haya mbele ya watu, nami nitamuonea haya, nitamuonea haya mbele ya Baba yangu na wa malaika. Haleluya! Mtoto wa Mungu, tusaidiane. Watu wamrudilie Mungu aliyo hai, muwaokoe kutoka motoni waliotegemea miungu, waliotegemea mizizi, hao waganga wachawi.
Hao waganga wa kienyeji, wachawi, wende mwambie habari njema bila kuogopa. Aliyo ndani yako ana nguvu kuliko aliyo ndani ya ulimwenguni. Haleluya! Kwa nini unaogopa? Unaambiwa umempata Yesu, lakini ungali na mashaka. Unaona mganga wa kienyeji unamwogopa, umupa habari njema. Unamfahamu yule ni mchawi, lakini unaogopa kumwambia habari ya Yesu. Umwambie kama hiyo haiwezekane, kuna mchawi mkuu. Mchawi mkuu ni Yesu Nazareti, aliyopewa mamlaka yote duniani, mbinguni na chini ya dunia. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo, ninataka tuelewe, tusaidiane kama Mungu anavyotuomba. Tusaidiane ili tumwendee Mungu aliyo hai. Watu waache dhambi. Tusaidiane katika kiroho na katika kimwili. Unaona kahaba, unamjua, lakini unaogopa kumwambia habari njema. Lakini leo ninakutuma baba, mama, kijana, binti, wewe ambao umempata Yesu, wewe ambao umempata Yesu, hakumpata wikare, wakati umefika wa kufanya kazi. Kila yoyote aliyobatizwa pamoja kakufa katika ubatizo na Kristo, unaitiwa. Simama, hatunaotuma ujumbe ambao umepewa. Unakuwa na jana nimesema, unakuwa na umefanya uinjilisti. Inawezekana utakapomtumia ile neno itamugusa na kabadilisha maisha yake, na akiokoka itakuwa ni tunda lako. Akiacha ule uovu na kumfuata Yesu Kristo Nazareti. Tumusifu Yesu Kristo. Karisma inatuitia kutubu, inatuitia kusaidiana, inatuitia kumwendea, kumrudia Mungu kwa moyo wote, kuomba na kufunga, kujitesa kwa ajili ya wengine. Tumusifu Yesu Kristo. Naamini katika siku ya leo, mtoto wa Mungu, neno hili litakusaidia sisi ambao, maana sisi tunashirikiana na Kristo, tulikokuwa na tunashirikiana na Kristo, tuiendeleshe kazi Kristo ambayo ameianzisha. Habari njema Kristo ameianzisha mwenyewe, nasi tuweze kuiendelesha hadi ile siku atakaporudi, hadi ile siku atakaporudi. Inawezekana hujasikia, lakini kila wakati ninasema kama maandiko yasemavyo katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 4, anaosema msifadhaike moyoni, na muamini Baba na muniamini. Yesu alisema hivyo, akasema ninaenda kwa Baba, ninaenda kuandalia makao, nitarudia kuwachukua ili mahali nilipo nanyi mkuwepo. Ukubali usikubali, Yesu atarudi. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Wengi wameasi, wengi wamekatala kuamini, wanasema Mungu hayupo. Inawezekana mtoto wa Mungu naishi katika maisha ya uzinzi, ungali unaishi nje ya ndoa, unazidi unaishi ndani ya ndoa na unajua. Tunajua Yesu katika jana alisema, mtumishi wa Mungu Jessica alipokuwa anasema kuhusu ule Msamaria, ule mama Msamaria alipoomba maji akamwomba Yesu, Yesu alimwaidia maji ya uhai. Katika Injili ya Yohani sura ya 14, Injili ya Yohani sura ya 4 mstari wa 14 na kuendelea kufika 20, 24, 24, 22, unaona vizuri alipomwambia kama unahitaji maji uende ukaite mwanaume wako. Lakini akasema, ule mwanamke akasema sina mwanaume. Yesu akamjibu, umesema ukweli, kwa maana umekutana na wanaume watano, hata huko nao sio mwanaume wako, sio mwanaume wako. Nao tunaitiwa tumrudie Kristo kwa ukweli, tuandale safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Na mwanaume anaoenda nje ya ndoa yake au mwanamke, huwa ni pumbafu. Unajichimbia kaburi, unajichia kaburi, unaishi lakini mauti iko juu yako. Unamwacha mume wako. Nilizungumza siku ziko zinapita, kuna sehemu nilipokwenda, nimeenda hoteli, nilipokwenda kwenye likizo, tunakutana na wanaume, wanawake wanatoka sehemu zingine, wanaenda kufanya uzinzi, utenda uzinzi. Ameacha mume wake wa ndoa, ameacha watoto wake, ameacha mume wake, ameacha mke wake. Tumusifu Yesu Kristo. Tubadilike ndugu yangu, tujue nyakati tunaelekea wapi, dunia inafika wapi. Hapa dunia isitudanganye, yote ni maua tu, kama unavyoona maua yanavyopendeza, lakini wakati jua likiwaka maua nakuta yamekauka. Na miili yetu isitudanganye, kimwili ambacho nimevaa hiki ni maua tu. Kimwili ambacho unavaa baba, mama, kijana, binti ni maua tu. Tutengeneze, tusimame imara, tutavaa mwili ambao utaaibika, tutafanana na Yesu, tutavaa ule mwili wa Yesu. Tafakari upendo wa Yesu. Yesu ametupenda, amejitoa, amemwaga damu yake, ametoa uhai wake ili sisi tumfuate, twende mbinguni. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Dunia isitufunge macho tukue vipofu au tusikuwe viziwi, lakini tukubali kufunguka macho, tuchukue mwamuzo wa kubadilika, mwamuzo wa kuacha uovu, twende mbinguni, twende mbinguni, twende mbinguni, na Mungu atatusaidia kama ukisema ndiyo. Na ndio maana anasema kwamba hawa hawakuweza kuingia katika Kanaani, hawakuweza kupata ambapo nchi Mungu alikuwa amewaahidia, kwa sababu ya uasi, kwa sababu hakusikia sauti yake, hakusikiliza mtumishi, hawakuweza kusikiliza mtumishi wake alivyoelezea. Na Biblia inaelezea vizuri waliopata kufika Kanaani walikuwa watu wangapi? Wawili katika waliotoka Misri. Alikuwa Kalebu kwa sababu ya uadilifu wake, na akakuwa na Yoshua kwa sababu ndiyo aliyoteuliwa baada ya kufariki kwa Mose akaweza kuongoza wana wa Israeli wale ambao wamezaliwa jangwani. Lakini wengine tumesikia kwamba watakufa, wataangamia. Waliangamia kwa sababu ya kuacha kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Aliwaambia wana wa Israeli, lakini leo anatuambia leo, anakuambia na niambia, inawezekana unaona ni kawaida, unaendelea kula rushwa, unaendelea kutenda usharati, unaendelea kuiba, ubaguzi unaendelea, majivuno, huo yatimu unaona hafai, kilema wenyewe anaotembea ana miguu na mikono hafai, unaona kama unaweza hata kumkanyaga mlemavu huo. Lakini nataka nikwambie kwamba heri aliyomupata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Mara nyingi ninasema tengeneza njia yako, tengeneza njia yako, jenga nyumba yako mbinguni, siyo nyumba ya dunia. Nyumba ya dunia, nyumba hizi za dunia tutaziacha. Nunua gari ya kwenda mbinguni, siyo gari hapa ya kuelekea hapa duniani. Nunua ndege ya kwenda mbinguni, nunua tiketi ya kwenda mbinguni. Angari inapatikana, ingari inapatikana tiketi. Kuna wakati itapatikana, kuna wakati utasema watumishi wa Mungu wako wapi wanisaidie, lakini wakati utakuwa umemalizika. Tumusifu Yesu Kristo. Nunua tiketi ngali wakati upo. Hayo aliyowapata hawa wana wa Israeli wakati nyakati za kale, Ni kielelezo kwa ajili ya sisi leo. Haya natuambia sisi leo tuweze kubadilika, tuweze kubadilisha maisha yetu. Mwizi acha kuiba, rudisha ulivyoiba na uachane na wizi. Kama una mjume muiba, na uachane na wizi, achana na uzinzi. Mwambie leo wale uko nafanya na uzinzi, leo mwambie kwa heri, hatutatenda na uzinzi tena, hatutazini pamoja tena. Mwambie kwa heri we kijana, baba, mama, binti, mwambie kwa heri. Unaolitaja silijui tena. Uliokuwa mchawi, achana na uchawi. Waambie wachawi wenzako kwa heri, sita tena, sitauia mtu bure, sitafanya uovu tena, kwa sababu nimegundua kuna mchawi mkuu. Mchawi mkuu ni Yesu Kristo Nazareti, ambao amejitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Nikapata ukovu, ukapata ukovu. Leo singekuwa mahali hapa, leo ningekuwa wanani? Tusikuwe wa kujaza kanisa tu, tusikuwe wa kujaza kanisa tu. Kama umechagua Mungu, umechagua Mungu. Usitumikie miungu miwili. Hauwezi kutumikia Mungu na mizizi. Hauwezi kutegemea Mungu na mganga wa chenyeji. Hauwezi kutumikia Mungu na fedha, haiwezekani. Chagua njia moja iliyonyoroka. Chagua njia moja iliyonyoroka, na njia iliyonyoroka ni Kristo, yeye ambao na uhai wa milele, yeye ambao na mahali ya kupumzika. Tutapumzika duniani, kuna mapumziko. Ndugu yangu, wengi wanatafuta jinsi ya kukimbia kifo ambacho sitafikia. Nafikiri kwamba ndugu yangu, wengi wanatafuta njia ya kukimbia kifo, lakini wanakosa. Kuna ambao wanatoa fedha, wanaenda kujitibisha, wanaenda wanasafiri hata nchi zingine, lakini kama kimekuja kimekuja. Tengeneza safari yako ili mara ambayo tutakwenda hatutakuwa na tena na machozi, hakuna kifo, hakuna micheko, hakuna mchoko, hakuna kuchoka, hakuna kulia, hakuna vilio, lakini ni amani na furaha. Tutasifu na kuabudu masaa 24 kwa 24. Tumusifu Yesu Kristu. Leo ni mwamuzo wako, lakini nimekutuma kusaidia ndugu yako, saidia jirani yako mnaotumika pamoja katika ofisi. Amuru, anza utangaza habari ya njema ya Yesu. Tumia watu, tumia rafiki zako. Kama unamkabiza fedha, unamkabiza chakula, unamkabiza nini, lakini umpe na habari njema, utabarikiwa. Hayo mengine unayotumaini Mungu atakujalia tu. Mwamini Mungu. Mungu wetu ni wenye nguvu na mamlaka. Naamini kwamba mimi na wewe tutafute mapumziko mema, na mapumziko mema anapatikana kwa Mwenyezi Mungu, ambapo tutapumzika. Tusikuwe kama hawa wana Israeli walioangamia kwa sababu ya ukatara kutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Nasi tunaosikia tukue kama yule aliyojenga nyumba yake kwenye alipoweka msingi, alipojenga nyumba yake. Tusikuwe kama ule mpumbavu aliyojenga nyumba juu ya mchanga, na mvua iliponyesha na upepo kakuja na mvua na mitiririki katiririka, na ile nyumba ikaanguka vibaya. Tumusifu Yesu Kristo. Ni wakati wa Karisma. Tafakari ndugu yangu, ambia ujumbe huu, fikisha ujumbe huu kwa watu wengine, ili Mungu awasaidie, ili watu waokoke, watu wabadilike, watu wakubali kutubu, watu wakubali kuacha uovu, twende mbinguni. Duniani siyo yetu, hapa siyo makao ya ukaa, lakini kwetu ni mbinguni, na ndipo tutafurahia. Ni furaha, tutaimba, tutacheza kwa furaha. Hakuna njaa, hakuna mateso tena, itakuwa furaha. Hii mateso ni ya muda mdogo tu. Hii Majaribu ni ya muda mdogo tu, lakini kuna sehemu ya mapumziko, kuna sehemu ambapo ametuandalia Kristo. Kaza mwendo, hatujafika lakini tunaendelea kukaza mwendo. Tujige, tuone nyakati, tuone nyakati tumefikia na tujue tunaelekea wapi. Endelea kusimama na Mungu iko pamoja nasi kutulinda usiku na mchana. Tumusifu Yesu Kristo. Na wakati huyu mtoto wa Mungu, tunaenda kufikia wakati wa kuomba. Basi naamini kwamba kulingana na mahitaji yako uko nayo, waliotuma mahitaji na wale ambao wanaoweza kuomba pamoja nami, basi tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu tukiamini kama Mungu hatuna tegemeo lingine, lakini tunaomtegemea ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mimi kila wakati ninasema sina msaada mwingine, lakini msaada wangu ninaotegemea ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Msaada ninaotegemea ni damu ya Yesu. Tunaenda kuomba, mtoto wa Mungu. Na tena kila wakati ninasema kwamba kila wakati ninasema kwamba kwa wale wanaozidi kutuma mahitaji yao, naomba tafadhali na kuomba usipige simu, tuma message kupitia njia ya WhatsApp au njia ya email. Na kuomba tafadhali, ninaona wengi wanazidi kupiga simu lakini siwezi ngapokea katika simu zote. Naomba tafadhali tuma message. Tunaenda kuomba. Amini damu ya Yesu iko mahali hapa, Yesu iko mahali hapa. Mtoto wa Mungu, usiangalie umeambiwa namna gani, usiangalie umeteseka namna gani, lakini weke imani tu. Kwa imani, kwa imani, Musa alipokuwa mkubwa alikatara kuitwa mtoto wa binti wa Farao. Naye mtoto wa Mungu kwa imani, inua mkono juu ya walio mgonjwa. Hakika muda huyu apumue, mafua amefunga. Muda huyu ni kama unaona ni maiti, hajitigise kabisa, yuko kwenye koma, amefanyia operation, amebakia hivyo, hali inazidi kuwa mbaya. Unaona ndoa yake inaelekea habaya, maisha yako aende, hauna jinsi ya kuishi watoto, hauna jinsi ya kuwapeleka shuleni. Unaamini kama kuna msaada kwa Mungu? Unaamini uwezo imo ndani ya damu ya Yesu? Leo unakubali kumkaribisha Yesu atawale maisha yako, atawale biashara vyako, atawale maisha yako ya kiroho, atawale maisha yako ya uongozo. Inawezekana ni mheshimiwa mahali ulipo, lakini kuna amani. Unaongoza lakini hakuna amani. Unakubali kumwita Mungu akupe hekima ya kusimamia wenye nchi ambapo mahali ambapo taifa naishi. Tunaenda kuomba. Inua mkono wako, kama ni kichwa weka tu, kama ni na mwanga weka hapa hapo napoumia. Inua mkono wako wa kulia kwa ishara ya imani. Twende kuomba. Mimi ninaamini Yesu yuko mahali hapa, aweze kusaidia kwa yule aliyoamini, na ushuhuda utamrudia mwenyewe. Utukufu na heshima ikuwe vyake. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninakushukuru e Mungu kwa kuwa kila wakati unawasikiliza watoto wako. Basi ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno hili ende kuwajenga watoto wako ambao wamekubali kubadilisha maisha yao, wamekubali ili waweze kupata mapumziko kama vile Kaleba na Yoshua waliokutii na wakapata kupata ulipoaidia Kanaani wakafika. Tupe kuendelea kukutii e Mwenyezi Mungu na kutii sauti yako siku ya leo. Neno hili tumeisikia, itujenge na ikazae matunda ndani ya watoto wako, waweze kusimama. Naomba ukapande moyo mpya ndani ya wao ambao wamekubali, uondoe moyo wa uovu, moyo wa chuki, moyo wa uzinzi, moyo wa urevi, moyo wa usharati, moyo wa kusegenya, moyo wa ushirikina, moyo wa uchawi, moyo wa hasira, kiburi, majivuno, ubaguzi. Ukapande moyo mpya wa utii, panda moyo wa unyenyekevu.
Panda moyo wa hekima ndani ya watoto wako, nyunyuzia maji yako ya Roho Mtakatifu, wafanye viumbe vipya, wafungue, wape kutangaza habari njema, wape kuanza kutangaza habari njema. Ninafungua moyo wa kutangaza habari njema ndani ya watoto wako, wakubali kuambiana, warafiki kwa warafiki. Pepo kunazuia ili wasiweze kufungwa kusema neno lako Bwana Yesu, ili kutangaza neno lako. Ninafungua moyo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, waanze kusema na kuambiana ili kusaidiana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Asante Bwana Yesu. Basi ninawaleta watoto wako wanaoteseka katika ndoa na muda na saa hii, walio na shida, wanayolia kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya mke wake. Muda na saa hii, Yesu usinyamaze kimya. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya ndoa hiyo, ninaachilia damu ya Yesu juu ya familia hiyo ambayo imekosa amani muda na saa hii, ambao kuna kelele, kuna vurugu, ndio inataka kuanguka, lakini pepo hiyo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti ninaenda kuiondoa kabisa, ninaenda kuiondoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Toka kwa jina la Yesu, achilia ndoa ya mama huyo, achilia ndoa ya baba huyo, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru rika sita korokotika rika takorokotiki rika takorokotaka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Natangaza amani ndani ya ndoa yako mama, natangaza amani ndani ya familia yako baba, ikuwe nuru kuanzia sasa hivi. Amani tawale, ndoa yakirudilie, warudie kuwa pamoja. Waliokuwa wametengana hawalale tena katika kitanda kimoja, hawalale katika chumba kimoja, waweze kurudia pamoja. Shetani akose nafasi, shetani haibike, shetani wa utenganisha haibike, na utukufu kurudilie, e Mwenyezi Mungu. Basi ninawaleta walio wagonjwa, ninawaleta wanahitaji kazi, ninawaleta wao ambao hawajui watalipa nini kodi, wanafunzi watoto wake atawalipia nini shule, analia na hangaika hospitalini, wamembakiza hospitalini, wamembakiza hospital kwa sababu ana fedha ya kulipa. Bwana Yesu, ingilia hadi hiyo, ingilia mama hiyo, ingilia kesi hiyo, ingilia kesi huyo. Angalia aliyo mahakamani, angalia ambao wamewekwa mahakamani, siyo haki. Mungu sinyamanze kimya, ingilia kesi hiyo ya mama, ingilia kesi ya mjane huyo, ingilia kesi ya yatima huyo, ingilia kesi ya baba huyo, kijana huyo, kwa jina lako Yesu Mesia, kwa jina lako Yesu Mesia, tawala watoto wako wa kiume na kike. Ninawaleta walio wajawazito, waliowanenea mabaya, walioambiwa hali ya watoto sio nzuri, walio vibaya, walioshindikana, wanaosema amezidisha muda. Ili Mungu wewe wenye nguvu, wewe muumbaji unaoweka kiumbe ndani ya binadamu, ndani ya mama, basi ninaweka mikononi mwako wa mama hao na wengine wanaoitwa watasa. Usinyamanze kimya. Mimi ninajua lisipowezekana, kama maandiko yako yasema, linawezekana. Achilia damu yako. Ninaachilia damu yako ndani ya familia hiyo. Ninaachilia damu ya Yesu ndani ya mama huyo aliyo mjazito, anaoitwa mutasa. Rasantarokotirikatako rosantakorokotirikatako. Damu ya Yesu inaingia, damu ya Yesu inaingia ndani ya tumbo yako. Endelea kuita damu ya Yesu kwa imani, waamini, uita damu ya Yesu. Kiliofungwa kinafunguka, kiliofungwa kinafunguka, kiliofungwa kinafunguka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kanene mema ndani ya damu ya Yesu nene mema juu yako mama. Damu ya Yesu juu nene mema juu ya mtoto wako. Damu ya Yesu nene mema, ifungwe vilivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Asante Bwana Yesu. Ninawaleta wagonjwa wote ambao wameweka mikono mahala hapo wanaumia katika muda na saa hii. Bwana Yesu, usinyamaze kimya. Angalia baba huyo, mama huyo, mwenye kansa, mwenye ukimwi, mwenye kisukari, mwenye figo, mwenye presha, usinyamaze kimya. Magonjwa ya moyo, magonjwa tofauti ya vivimbe ndani ya tumbo, magonjwa ya estoma, Magonjwa ya ambao wamevunjika, Bwana ninaachilia rasantorokotirikatakorokotirikantakorokotako. Damu ya Yesu inadondoka. Endelea kutamka maneno, endelea kuomba, ita damu ya Yesu tu. Damu ya Yesu kuponye roho na mwili, damu ya Yesu kuponye roho na mwili, inaponya roho na mwili. Ni damu ya Yesu inaunganisha mkono wako, inaunganisha miguu yako. Damu ya Yesu yenye nguvu na mamlaka, damu ya Yesu yenye utendaji, damu ya Yesu yenye uwezo, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu endelee kutenda makuu na maajabu muda na saa hii. Damu yenye uwezo na utendaji. Basi mwachilie Mungu aendelee kutenda makuu na maajabu, kwa kuwa yeye ndiye ana uwezo. Asante Bwana Yesu. Asante kwa damu yako yenye nguvu na mamlaka. Asante kwa damu yako yenye kuponya. Asante kwa wale ambao umewaponya. Asante kwa wale umewafungua katika vifungo. Asante kwa wale unaenda kujibu mahitaji yao na shida zao na kuzingiria. Basi nawaachia mikononi mwako. Utukufu na heshima vitakurudilia wewe, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi ninaomba haya na kuyaamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninakutakia mtoto wa Mungu asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema. Usisahau kuambia wengine ujumbe unaoupata, sambaza kwa njia zote unazoweza, ili tujifunze nyakati ambazo tuko nazo, ili tujiandae katika safari yetu na nyakati zingine itakapokuja tuweze kushinda. Maandiko yanasemavyo, atakapovumilia hata mwisho, na ndiye atakapoweza kuokoka, ndiye atakombolewa. Hapa kwetu sio kwetu hapa duniani. Mimi na wewe tuko safarini. Mimi na wewe ni wakimbizi. Hapa sio maeneo ya ukaa milele. Basi mtoto wa Mungu, Mungu anakupenda, lakini na mimi pia ninakupenda. Na usisahau tena kuzidi kuniombea na kuombea watumishi wa Mungu wote kwa kazi wanaoifanya na wengine wote wanaosimamia haki za binadamu. Amina.